Nikakuja nikaambiwa enda for 14. Internal Affairs akatuma barua akaniambia for 14 days ukae, enda na regional mfanye investigation, muinvestigate kesi asaidia yeye na yeye. Hebu sikiza hii ofisi kubwa ya Internal Affairs vile wanasema. Eti mimi nikae na regional eti niende nifanye investigation. Vile kama wanajua wangejua vile amenifanyia, hawangeniambia hivyo. Mimi basi nikaenda kwa sababu nikatoa kwa email, kama mimi nime receive letter kwa email, je, na yeye ana email? Na kama ofisi hiyo kubwa ana email, mimi nikapeleka tu kwa nikaenda nikaprint nikapelekea secretary apeleke ndio ili nipate evidence. Nikaenda sasa niko na evidence, niko na file hapo hapo. Tukakaa mpaka hiyo 14 days ikaisha. Okay, hakuna feedback nimesikia yote. Tena nikampigia, nikaandikia barua tena Internal Affairs, nikamwambia sasa tena umepea regional nisipe pesa zangu, ule Samir Yunus ameenda transfer Kamkunji. Mimi basi vile nimeandika email, baadaye tena wakaniambia, wakaandika barua wakaniambia sasa tena enda print hii peleke, tumetransfer kesi, hawa Internal Affairs ya Nairobi wametransfer kesi kupelekea hiyo mkubwa ya Internal Affairs Mombasa. Nikaambiwa print tena leta lile niwapelekee. Sasa hawa watu ni vile nimeenda kupelekea Internal Affairs barua, wako pamoja na regional office. Regional office chini, alafu ile ingine iko kwa juu. First floor, second, first floor, second floor. Nikashangaa nikasema haistahili. Ofisi ya Internal Affairs haistahili kuwa hii wanakaa na regional. Sasa mi basi nikashtuka nikasema tena sasa tena naenda na wako pamoja sasa, mbona wanani harass namna hii? Mimi nikaenda tu nikapeana hiyo barua, nikapeana hapo, hakuna kitu kimetendeka. Hiyo 14 days wamepewa tena, hakuna kitu. Ile chenye imetendeka baadaye nimeona, kwa sababu nilipiga simu nimesema ile 14 ya Internal Affairs tena imeisha. Nikaona nikapiga piga simu hakuna mtu, nikablacklistiwa kwa Internal Affairs. Siongee na mtu yote, hata mwenye anadili hiyo kesi sijaona, hata sijaitwa. Mimi basi nikabaki nikihangaika pesa zangu, mtu ameenda transfer Pangani amepelekwa. Mimi bado nahangaika siku kwa station, sasa hii nimefikisha kama 4 months. Pesa zangu sijapata bado, mtu ako anashika na nimeandika letter ya resignation, nipe pesa yangu ni resign kwa sababu I'm very tired kwa vile walikuwa wamenipeleka peleka kuzungusha. Sasa hiyo Internal Affairs niko kama karibu yani four letters of Internal Affairs. Ziko na amuri nitatuma. Hizi ndio ya Internal Affairs. Sasa kukakaa kidogo nikaitwa na DCIO. Kaenda before niende nikaweka simu yangu ndio basi at least nipate chenye wanaongea. Nikaambiwa ile file imekuja imefika kwa vigilance. Si tena mambo ya Internal Affairs, si tena mambo ya hapa ya regional. Sasa mimi nikafanya hivi, nikaenda tu before niende kwa hiyo ofisi, najua lazima nipeleke evidence kwa sababu nimedhulumiwa wa kutosha. Sasa saa hii nimekuwa kilefa sasa, more kilefa kuchukua evidence. Nikazima simu yangu nikaweka kwa kibeti ndani, nikaacha idabu. Sasa nikaenda vile wameongea ni napewa pesa yangu 80,000 nipanishiwe. Regional amesema nipanishiwe kwa kutumia abusive language. Yes, nimetumia abusive because alikuwa ananishikashika, nikamwambia sawa, acha kunishika mimi. Mimi sijakuja hapa kushikwa matiti. Hauna adabu sana. Nilimwambia hata hauna adabu na wewe ni babangu. I'm sorry to say so sir, but you are not supposed to catch me matiti na wanawake wako hapo. Hakuna wakati mwanaume anashika mwanamke eti anasash. Nilifanyiwa dhara nikasashwa mpaka hakuna mahali, na sasa yeye si ananisash, ana enjoy matiti yangu kwa sababu hakuna mahali na report kesi. Ni sasa vile deputy inspector general ameenda kama alikuwa ameenda hiyo inquiry file, nikadabu yote ndio hii sasa pesa yangu nipate nitaenda kuchukua pesa yangu 80,000 na nitaenda hiyo station, na nilifanya uchunguzi hiyo station ni ya kina Samir Yunis. Samir Yunis anaishi Kisauni. Hiyo station ya wakali wao Mjampare, Jambere sub county, Kisauni sub county. Hiyo station Samir anaishi, alikuwa ananitransfer mimi niende hapo, alafu achukue pesa yangu, alafu baadaye anitafutie wale wakali wao wakuje wanimalizie hapo na 80,000. It happened. 80,000 ni nyingi kwa kuua mtu. Na exactly what is alikuwa anafanya hivyo. Mimi hakuna wakati mtu anatransferiwa aende mahali ya accused person. Sir, my Deputy Inspector General, umenitumia vibaya sana sir. Umenitumia, umenidhulumu. Umenidhulumu sana na si mimi peke yangu. Nimekuja hapa kuongea kwa niaba ya polisi wengine. Let me carry that cross kama nitauliwa kwa sababu wamenithreaten. Kama mtaniua, mniue, lakini nimesema ukweli. I have been threatened. Nilienda hata Nairobi tena kwa channel ya kutafuta ile KTN ama Citizen, karibu niabductiwe hapo na journalist mwingine kunipeleka Karura Forest pamoja na Samir walikuwa. Nikaambiwa na mtu mwingine, "Toroka," nikatoroka. Nilikuwa naenda kusema haya maneno huku, lakini maneno vile tulifikisha hapo, lakini niko karibu, nimethreateniwa, nikaambiwa hatuna mtu, toroka. Sasa nikifa ni hawa, ni wewe Deputy Inspector General, Regional na Samir Yunis. Siwezi shikwa matiti na Deputy Inspector, na siwezi shikwa matiti na Regional. Musau Gabriel, huwezi kunishika matiti hata kama unanidharau mimi kama mwanamke. Yeye anadharauliwa. Hebu sikizeni vile hii conversation inakaa. Hii conversation. Sikizeni tu hii conversation, wacha niweke. Napelekwa kabisa kama mtoto. Siwezi pelekwa kama mtoto. I'm a grown up person. Napelekwa kabisa kama mwanamke, mwanamke mwenye tribe, ile tribe dogo, minority tribe. Unanipeleka, mnafikiria kama hakuna mahali nitaenda. I am going to use your evidence. You regional commander Mombasa. Umesema kwa statement hii, umesema hii kwa hii mahali umerecommend. Na nimedub, na nimepata nafasi ya kudub. And I say thanks because I got the evidence. What you are talking. Mnaongea huku mnalete na hamnipei file. Nimeombana, nipee copy, nipeeni copy, hamunipei. Sasa ndio hiyo basi nimedub. Eti unasema mimi nipunishiwe. Je, sir, Regional Musau Gabriel. Saa nipunishiwe kwa sababu nimekataa, nimekuambia wachana na mimi. Wacha kunishika matiti. Kwa sababu hiyo ndio nimekuongelesha, kama unasema rude nimekuongelesha. Wewe mwenyewe umesema. Kwa sababu kama umezidizidi, kama ulikuwa umenishika shika tena mahali ingine, tutapigana kwa hiyo ofisi. Lakini umeniacha, lakini umeshikashika matiti ukaacha. Uliona vile nimekasirika. Lakini unakuja kusema hapo eti nipunishiwe. Hata raia wakiona hii statement ya hawa watu, kuna mahali ambaye mimi na ambaye nimefanyia. Samir tena Yunis alikuwa amesema kwa statement yake, second paragraph of the last paragraph. Amesema hatukuwa tunasikizana na yeye. Yes, hii kitu ni nyinyi ndio mnajilipua. Niko na evidence. Ni nyinyi ndio mnaandika statement yenu. Mimi nimenyamaza ndio nilaunch baadaye. Samir kweli hatusikizani. Samir hajamaliza mwezi mmoja. Kimani hata afadhali, Chief Inspector Kimani nimekaa kaa na yeye sana kidogo. Since 2019. Nimekaa na yeye, hajawahi complain kuhusu mimi. Kama Samir amecomplain. Kama Samir alikuwa amecomplain, si aseme na book. Saa una fail kusoma statement ya watu. Saa that's dhuluma. Because now that statement una dispose into media. Kila mtu anasoma, mahali mimi nimekosea, anasema, ana comment. Tunataka comment za watu. Kwa sababu hawa ni madada zangu, mandugu zangu. Hawezi taka watoto wao wakuje wadhulumiwe, walale na polisi. Kwa sababu kazi ya polisi, kama huwezi lala na mkubwa, hakuna kitu utapata, huwezi pata tu vitu kwa urahisi, rank huwezi pata, kufavour kazi, utakuwa unafanyiwa kazi kama mimi. Mimi sina say. Na nikiwa hata mgonjwa, hakuna mtu anaconsider kama mimi ni, mimi nafanya kazi, nasimama kwa jua mpaka nikuje nilale, sasa silali. Mimi naomba tu saa, Kwa nini unakataa ni resign? Kwa sababu nimesema kama hii kesi haitadiliwa kwa njia inafaa, I will resign. Kwa nini unaniambia eti huyu mtu ni mdogo bado? Mimi nishikwe matiti kama ni mdogo? Tuko same same. Only rank ni tofauti. Nini? Rank na years. Lakini tumesomea Kiganjo. Kwa sababu wewe saa kuna vitu hamjui. Hamjui mkitoa file huko mimi napiga picha the original and the taped one. Na hapo mshaharibu, mmechange statement. Kwanza yangu mmechange statement. Alafu tena siwezi kubali niharasiwe nilale na Samiri Yunus saa. That's why unanipeleka transfer kwa sababu Yunus amekwambia Vivian amekataa kulala na mimi. Sasa you beat me against him. Unanichapa kwa sababu yani ni kama grudge. Yeye akikwambia tuko na grudge na huyu, alafu wewe unapeleka mtu transfer, hujui chochote, hujasoma hiyo file. Saa tafadhali, hatuwezi changanya mapenzi na kazi. Kazi ya serikali ikae kivyake, mapenzi ni ikae kivyake. Siwezi lazimisha kupenda mtu ambaye simpendi, sipendi. Yaani unapanishwa ukikataa mtu ndio aone, na kazi si yake. Hata akikufa leo watu wengine wataendelea, kazi hawezi simama, si, which means si kazi si ya Deputy Inspector General wala ya Samiri Yunus. Kazi ni ya serikali, lakini Deputy Inspector General amechukua hiyo kazi kama ni yake, kwa sababu anadhulumu watu. Umedhulumu watu wengi, si mimi peke yangu. Umenidhulumu pia mimi kunipeleka transfer na kuobtain money yangu. Mlio obtain pesa zangu because you are wired. Kama umepigiwa simu on 18th na 18 you sign, you are the one who signed transfers. You are the one ulipigiwa, uliambiwa pesa ndio hii, piga mtu transfer. That's what is. Hiyo ndio iko. But anasema ameenda Nairobi. A big leader. Mimi nilitoa OB on 14 nimebook. Yeye ndio alichukua kesi. Saa yeye alichukua kesi. Tangu gani huo siasa achukue kesi? Eti yeye ndo anajiandikia kesi. I'm going to read that statement. To read na kuexplain na kuanza. Naanza vile iko. Vile nani amefanya nitaanza kwa sababu saa umeshinda kuanza. And I'm going to answer in media. Hivi tu naanza. Huyu Samira anasema alienda Nairobi Monday. Alionekana kwani Chief Inspector Kimani anadanganya? Kama mimi constable woman, junior woman mwenye vile mnanishika matiti saa regional. Msau, unanishika matiti. Wewe unapenda mtoto yako ashikishike matiti ama unapenda bibi yako ashikishike na mtu mwingine matiti saa? Umeharibu sana.